Awamu ya pili ndiyo tunaangalia kutoka mina samai dunia ila al-ardhi, iliteremka vipi? Mina samai dunia ila al-ardhi, Qur'ani iliteremka kwa muda na kipindi ya miaka 23, 23 good years. Iliteremka vipi? Iliteremka kidogo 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 na wakati. Haikuteremka moja kwa moja, iliteremka kidogo kidogo kwa wakati. Mina samai dunia ila al-ardhi. Haya, kutoka hapo ilivyokuwa inateremka kidogo kidogo, iliteremka vipi? Iliteremka kupitia malaika Jibril ambaye aliitoa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, maneno hayo akayaleta katika kifua cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndio Mwenyezi Mungu akasema, akasemaje? Akasema, man kana aduwa li Jibril fa innahu nazalahu ala qalbika biidhnillahi musaddika lima baina yadayhi wa hudan wa bushra lilmu'minin. Yule anayemfanyia uadui Jibril, basi ajue kama Jibril ndiye yule aliyeichukua Qur'ani kutoka kwa Mwenyezi Mungu kisha akaileta kwa kifua ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa idhni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo that is the process ambayo Qur'an ilikuja mpaka kuteremka kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ilipokuwa inateremka, Muhammad akawa anachukua ile Qur'ani anaihifadhi na wala hasahau, na Mwenyezi Mungu akasema sanuqri'uka fala tansa, tutakusomesha wala hautasahau. Kwa hiyo alikuwa hasahau anapokuwa anasomeshwa. Katika kuweka Qur'ani pamoja, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa na hifadhi, akawa naye vile vile anawasomesha maswahaba, na kuna wale ambao alikuwa amewachagua special kwa ajili ya kazi ya uandishi wa Qur'an, miongoni mwao wakiwa wale makhalifa wanne, na vile vile akiwa Zaid bin Thabit, akiwa Abdullah bin Mas'ud, akiwa Ubay bin Ka'b.
Ndio. Ndio.
Hao walikuwa ni waandishi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo alipokuwa yeye amehifadhi ile Qur'an, anawasomea, wanahifadhi, kisha wanaandika mbele yake na wanasahihisha, wanarudia kusoma mbele ya Mtume ili kwamba Mtume ahakikishe kwamba ni exact maneno ambayo alikuwa anawasomea. Kwa hiyo ilipokuwa inakuja kwa kifua yake, yeye anaisoma, anahifadhi, anarudi anawasomesha wale maswahaba walikuwa karibu naye ambao kwamba alikuwa amewachagua, wao wanahifadhi na pia wanaandika pale pale, na maneno yale ambayo kwamba wanaandika wanarudi kuisoma kwa Mtume ili kuhakikisha kwamba ni maneno sahihi ambayo yameteremka.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo yakawa yametembea kwingi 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 kwingi, yameandikwa sehemu mbalimbali. Ima ukusanyaji kamili wa Qur'an ulifanyika, yani uandishi kama kitabu kimoja ulifanyika baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuaga katika dunia.
Ndio. Sallallahu alaihi wasallam.
Alipoaga kama muda wa mwaka mmoja na kitu, wakati wa Saidina Abubakar radhiallahu anhu, kulitokea kitu inaitwa vita vya Yamama.
Ndio.
Maswahaba wengi sana wakafa, na walipokufa karibu kama 70, ikaonekana kwamba kuna umuhimu sana wa Qur'an kuwekwa kama kitabu kimoja. Kwa hiyo Umar akamrai Abubakar kwamba aweke katika kitabu kimoja, na Abubakar akamtaiwa Zaid bin Thabit ambaye alikuwa ni mwandishi wa Mtume kwamba aende aikusanye kitabu kimoja cha Qur'an.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa ukusanyaji katika awamu ya kwanza ambayo ilikusanywa na Zaid bin Thabit wakati wa Saidina Abubakar, na akaikusanya in one copy, kisha akakaa nayo, ikawa yeye yuko nayo. Baadaye alipotoka, alipofariki, akaja Umar, Umar akakaa nayo, alipofariki akawacha kwa Hafsa, Hafsa alipofariki akaja akawacha kwa Uthman.
Aha.
Kwa hiyo kwa Uthman ndio ilikuwa awamu ya pili ya uandishi.
Ndio.
Na hapa ndo penye watu wengi sana huja wakisema, oh, Qur'ani ilichukuliwa, iliandikwa na Uthman. Hapana, yeye kuna kitu kilichotokea, lakini tutajua mbele nini hasa ilitokea, kwa sababu ni historia ndefu. Hiyo ni upande wa Qur'an.
Ndio.
Turudi upande wa pili.
Ndio.
Upande wa pili, Mwenyezi Mungu kwanza ameteremsha Taurat, Zabur na Injili.
Ndio.
Kisha katika kuteremsha Taurat, Zaburi na Injili, leo tuna kitabu kinaitwa Biblia.
Ndio.
Hii Biblia ni kitabu ambaye imekusanya vitabu. Kuna ya Protestant imekusanya vitabu 66.
Ndio.
Kuna ya Catholic imekusanya vitabu 73.
Ndio.
Waandishi wa vitabu hivi ni 40. Waandishi hawa kuna wengine hata hawajulikani.
Hajulikani.
Kwa hiyo ni kitu ambaye imekusanywa pamoja katika karne ya tatu, tunasema katika 325 AD.
Ndio.
Ndio hii kitabu imekuja kukusanywa na iko na mambo mengi, wala siwezi ongea kwa sababu kuna mambo mengi ya kuzungumza na kuzichanganua.
Ndio.
Siwezi nikasema nitaongelea Biblia na ukusanyaji wake, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametajia Taurati, Zaburi na Injili.
Ndio. Ndio.
Labda nizungumzie Taurati aliyetaja Mungu, Zaburi aliyetaja Mungu na Injili aliyetaja Mungu, kwa sababu hizo ndio vitabu ambavyo kwamba tunavikubali na vile vile Qur'an.
Ndio.
Pale ndani ya Biblia kuna barua, kuna vitabu ambavyo hata waandishi wajulikani, kuna maneno ambayo pia hayajulikani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo siwezi nikaizungumzia kwa jumla, ningependa sana nizungumzie hiyo Taurat, Zabur na Injili.